Jana mmetoa ngao kwa mtani wenu ambao aliwapokonya Mkwakwani Tanga na mmeweza kuitoa.
Ni kawaida tu kwa Yanga. Mataji Yanga kuchukua ni kawaida tu. Ina maana kuchukua kwa mtani kwa wazee wa ubaya ubwege ni vitu vya kawaida tu. Maana haina maana kujiita ubaya ubwele. Huu ni ubaya ubwege. Ubaya uko wapi? Kama Yanga kashaamua kuchukua taji, na sio kwamba ngao tu. Yaani tumeanzia South Africa, tumekuja Tanzania hapa, mataji yote tunarudisha. Yaani kwamba tunajua moja kwa moja kwamba rais wetu anapambana kuhakikisha kwamba mataji yote tunarudisha. Maana hata nikiangalia vikosi vya Simba, Yanga na timu zingine, maana sio kwamba Simba mimi naonekana Mtibwa tu, na timu zingine za Tanzania hapa kama Mtibwa tu, hana lolote ile.
Simba kama nani?
Simba kama Mtibwa tu, hana maajabu yoyote ya kuweza kwamba Yanga akiamua jambo lake akamzuia Simba. Hilo kwanza halipo.
Umemsikia Engineer Hersi alivyosema kuwa sasa hivi wana plani kubwa, sio kuingia tu robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Yanga tuna kitu kimoja kwamba kila msimu tunaenda hatua hadi tuliahidi makundi, tukaenda makundi, tukacheza fainali ya shirikisho. Safari tuko klabu bingwa, tunahitaji kwamba kombe la Afrika hapa lije Tanzania, na hakuna mwingine anayeweza tofauti na Yanga.
Kwa hiyo mnaweza sasa hivi mkakompete na Al Ahly kuwapokonya.
Kwani Al Ahly sawa tuna kina Mamelodi Sundowns? Yaani Al Ahly mimi naangalia kwamba sawa tuna Mamelodi Sundowns, sawa tuna timu zingine ambazo zinazocheza klabu bingwa, kwamba klabu yoyote ambaye inashikilia lile kombe ijue moja kwa moja Yanga iko mbioni kulileta kombe Tanzania.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri ya kusema hivyo? Maanake ukizungumzia miamba ya soka, Ahly, Mamelodi Sundowns ni miamba ambao wamewekeza kiasi kikubwa sana.
Kuwekeza sio issue sana, na tunaweza tukasema issue. Hata Yanga nao wamewekeza na tumejibrandi kwenye mpira kwamba tunachohitaji sasa hivi ni kuleta kombe la Afrika, kwamba hata ukiangalia wachezaji, maana wachezaji wetu sasa hivi washafikia hatua Mamelodi Sundowns utakuta wanamhitaji, yani kwamba sisi tuna wachezaji ambao wa kuonyesha kwamba nao wanaweza katoka kwenda kucheza Al Ahly, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe. Ina maana kwamba uwezo waliokuwa na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, naweza nikasema kwamba wapo juu, lakini kwamba Yanga tuna uwezo tukachukua ili kombe kwa mtu yoyote aliyokuwa nalo, kwamba ikiwa Al Ahly tukampokonya, akiwa na nani tukampokonya, kwamba tuna uwezo mkubwa.
Hivi kwa Yanga hii unaona kuna watu watatambaa sana, 5G zitasimamishwa sana msimu unaokuja.
Sio 5G, 5G mwaka jana. Safari hii tunaenda na mwendo wa 8. Yaani mwaka huu tunaenda mwendo wa 8. Maana tumeanzia Avic Town, maana mimi nasema kama Ngawesani kama na Avic Town tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Yaani pale wachezaji bado hawajapata moto. Kwamba wakishapata moto mtu anaweza kala 8. Mtani chupuchupu ile. Ne tunataka tumdhalilishe yani ale 8, lakini tunaamini kwamba akishaingia kwenye ligi akaikuta Yanga iko moto. Maana mimi nasema bado Yanga haijawa moto, hata kama kwamba kuna baadhi ya watu wanasema Yanga iko moto. Yanga ninayejua mimi bado haijawa moto.
Kwa hiyo Yanga bado.
Yaani Yanga bado hatujawa moto.
Na anavyokimbia vile akina Boka, akina Maxi Nzengeli.
Pale mazoezini mzee, sawa na Avic Town tu pale. Yaani pale bado. Yaani pale tunasema kwamba sawa na Avic Town. Kwamba Simba kama Simba akijipindua akaja tena, mimi naamini anaweza kala 8. Anaweza kala 8. Ingekuwa inawezekana angepeleka barua tu TFF kwamba kwenye ligi Yanga chukua pointi 3 na goli 3, kwamba acheze na mtu mwingine.
Tuje kwenye performance ya Clatous Chota Chama, amekuwa anapewa dakika 15, ila jana akapewa dakika 15 akatoa assist. Wonderful goal.
Chama ni mchezaji mzuri, ila pale Yanga kuna wachezaji vizuri zaidi. Kwamba Chama ni mchezaji mzuri, ila Yanga kuna wachezaji wengi wazuri. Ina maana kocha anachokiangalia kwamba kila mechi inawezekana ukamwona Chama kwenye mechi nyingine anaanza na mechi nyingine Aziz Ki akatokea sabu, ila kocha anaangalia kwamba mechi hii kwamba Chama anaweza kaanza ama Aziz Ki anaweza kaanza, Nzengeli anaweza kaanza, yani inategemea na uchezaji jinsi wanavyocheza timu pinzani. Na ndio maana kocha wetu tunamkubali, akishafanya hata mabadiliko hakuna mtu yeyote atakayeweza kulaumu, kwa sababu anaangalia uwezo wa timu kwamba Chama ni mchezaji mzuri hata kama anatokea sabu, kwamba ipo siku nyingine Aziz Ki mechi mzima hutoweza kumuona anacheza, kwa sababu Yanga kuna wachezaji wazuri, yani kwamba viwango vyao vya juu, kwamba mchezaji yote anaweza kaanza na mchezaji yote anaweza katokea sabu.
Hivi kwa performance ya timu yako ni kupeleka pale barani Ulaya, tuweza kuifanisha timu gani?
Kwa barani Ulaya kuifananisha, yani kwamba barani Ulaya Yanga timu yote inaweza ikacheza nayo, maana nimecheza na mtu kutoka Bundesliga huko.
Kwa hiyo pale Ulaya kwa mfano ni kupeleka Ulaya pale Young Africans tunaweza kuifananisha na timu gani the way inavyocheza, inavyokusanya makombe?
Yani pale naweza nikafananisha na Man City. Kwa uchezaji wa Yanga naweza nikafananisha na Man City. Yaani nguvu wanaanza nayo na wanaimaliza nayo naweza nikafananisha na Man City. Kwamba unapokutana na Man City hata wewe mwenyewe unajua moja kwa moja mwamba nilikutana naye, hata ukimfunga unajua moja kwa moja huyu mwamba ambaye nilikutana naye kwamba ni jeuri. Sawa na Yanga. Kwamba timu yoyote, mimi sidhani kama kuna timu yoyote Afrika inawaza kwamba imkutanishe na Yanga. Ile inatokea tu kwa kuwa kashapangiwa kwenye klabu bingwa kama ndugu zetu Vital. Tuwaombee Mungu, maana walichowapangia inawezekana wakala hata 9 hawa.
Kwa hiyo Vitalo sasa hivi wana kimuhemuhe.
Yaani ingekuwa na uwezekano sidhani kama ungekubali kuingiza timu, lakini kwa kuwa imebidi tu. Maana jinsi unavyoiangalia hii Yanga, jinsi uchezaji unavyocheza, Vitalo mwenye naamini moja kwa moja kashakata tamaa kwamba hawezi kwenda kokote mbele ya Yanga.
Mpira bado lakini.
Kaka, mpira uchezwe mbinguni, unachezwa duniani. Alafu mpira sio kama riziki kuonyesha ukitafuta. Kwanza inabidi uwe na wachezaji ndio ufunge magoli. Riziki wewe mwenyewe huijui kwamba Mungu tu akushushia upate, lakini mpira inabidi uchukue wachezaji wazuri, sio kujitafuta. Uwe na wachezaji wazuri ndio ufunge. Yaani mpira usubirie kama riziki kwamba mpaka towe Mungu. Kwanza tafuta wachezaji wazuri alafu ingia uwanjani, matokeo utayapata mazuri.
Hivi performance ya Dube ameziba pengo la Fiston Kalala Mayele.
Mbona Mayele tulishamsahau tangu mwaka jana? Yaani huyo Mayele kabla ya Dube tulishamsahau. Ila Dube amekuja mbadala kwamba tumeamua kumtafuta striker. Dube, Jean Baleke, ndugu yetu huyu Mzize, kwamba wote ni mastriker wa Yanga na yoyote anayeanza lazima afunge, kwa sababu Yanga wana uwezo, Yanga wana watu wa kutengeneza, Yanga kila sehemu wapo, kwamba mchezaji anapokuja Yanga anasema naenda kufunga, lazima atafunga, kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo wa kutengeneza, tofauti na hii makolo wengine hawa kwamba mchezaji mpaka atafuta katafuta wapi. Yani tuna uwezo wa kumsimamisha Dube na kafunga, Mzize kafunga, Baleke kafunga, kwamba Yanga tuna uwezo wa kutengeneza.
Hivi Kibabage unamwona akipitia wakati mgumu mbele ya Shadrack Boka kuwania namba.
Ndio inapokuwa kwenye klabu kwamba kila mchezaji inabidi ajitume. Ina maana Kibabage itamlazimu na yeye ajitume ili aweze kuitetea namba yake. Na sio kwamba Kibabage ni mbovu, hapana. Isipokuwa ni mbadala wa Kibabage, kwamba yawezekana Boka kaumia ama Kibabage kaumia. Haijalishi kwamba anaanza kwamba ni mzuri zaidi, hapana. Inategemea kwamba Kibabage kuna mechi nyingine anaweza kaanza, Boka kuna mechi nyingine anaweza kaanza, ama anaweza kaumia Kibabage ama kaumia Boka. Kwamba wachezaji wote tunaochukua Yanga hakuna garasa lolote, wachezaji wote wako vizuri.
Hivi Lomalisa mshamsahau.
Sidhani kama akirudi ana namba. Sidhani kama akirudi Yanga kwamba anaweza kapata namba, maana sioni namba yake. Namba yake ishapotea. Namba ya Joyce Lomalisa ndugu yangu ishapotea. Yaani hakuna mwanangu yoyote anayeweza kumwaza Joyce Lomalisa kwamba namba yake tena haipo. Kwamba kuna Kibabage, kuna Boka, wana uwezo wa kucheza mpira na klabu yoyote Afrika.
Hivi tuje tuzungumzie hii tumalize na Aziz Ki. Aziz Ki amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufunga. Kuelekea msimu unaokuja 2024 2025, unaona tena anaenda kuwa top scorer na MVP wa ligi yetu ya NBC Premier League.
Aziz Ki ni mfungaji mzuri, lakini Aziz Ki sio kwamba eti unavyoenda msimu kwamba anaweza akawa mfungaji tena bora, hapana. Maana Yanga walikuwa na wafungaji viungo. Hatukumfanya kama Aziz Ki kwamba kama ni striker wa Yanga, isipokuwa kila mmoja alikuwa anafunga akishapata nafasi. Ina maana Yanga tuna wafungaji tulioweka maalum. Kuna Mzize, kuna Dube, kuna Jean Baleke. Inapotokea Aziz Ki kufunga ama Pacome Zouzoua kufunga, Max Nzengeli kufunga, ni uwezo tu wa wachezaji, lakini sio kwamba namba zao kwamba hawa wanaruhusiwa kwamba yani kwamba ndio tumeweka kama ni wafungaji wa Yanga. Yani sio majukumu yao. Aziz Ki ana kazi yake maalum, kama unavyoona waziri wa kazi maalum Max Nzengeli kwamba naye ana kazi yake maalum. Pacome Zouzoua ana kazi yake maalum. Isipokuwa wakishakutana hawa kwamba yoyote anaweza kafunga. Ina maana siwezi kusema kwamba Aziz Ki msimu ujao anaweza kuwa mfungaji bora.
Hivi tumchukue Max Nzengeli tumtupe pale Man City. Unamfananisha na nani?
De Bruyne. Yule namfananisha na De Bruyne.
Max pia Nzengeli.
Max Nzengeli namfananisha na De Bruyne pale Man City. Yaani uchezaji wa De Bruyne ukimchukua na Max Nzengeli unafanana.
Si huyu huyu.
Max Nzengeli huyu umchukue ukamtupe pale Man City, watu akamuingiza kocha wa Man City, wanaweza kumfananisha na De Bruyne, kwamba uchezaji wa Max Nzengeli kwenye klabu ya Yanga kwamba anaitendea haki.
Vipi jeshi? Tumguse kidogo jeshi.
Jeshi upi huyu?
Yao Kouassi Attohoula.
Mtu mbabe yule. Yule mbaya yule bwana.
Kwa Kibwana ndo tayari kazi yake kuna kazi.
Yule bwana Kibwana Shomari siwezi kusema hana kazi, isipokuwa uwezo kidogo amezidiwa na Yao Kouassi, kwa sababu hawawezi kulingana kwamba Yao Kouassi na Kibwana uwezo kafanana. Yao Kouassi itakuwa juu. Na Kibwana kuna mechi atacheza na kuna mechi zingine anaweza katokea sabu. Lakini uwezo wa Yao Kouassi na Kibwana kidogo umetofautiana, kwamba Yao Kouassi yuko vizuri zaidi, kwamba hata kocha anaangalia kwamba mechi ipi Kibwana anaweza kacheza, mechi ipi anaweza katokea sabu.
Kwa hiyo Kibwana sasa hivi tuseme tunamtupa Mapinduzi kule.
Hatumtupe Mapinduzi, utamwona hata kwenye klabu bingwa, isipokuwa inategemea kwamba tunacheza na nani. Tukicheza na Vital utamwona Kibwana anacheza. Tukicheza na mechi ngumu lazima tuwaweke wote wawili, Boka kushoto, Yao Kouassi kulia, kwamba namba 2 na namba 3 wa Yanga utafikiri kama ndio wanacheza namba 7 na 11.
Sasa hivi naona Mwamnyeto hapati nafasi sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kana kwamba tayari partner ya Jobu na Baka washatengeneza chemistry bora kuzidi Mwamnyeto.
Mwamnyeto ni mchezaji mzuri na nafasi anaweza kaipata. Maana usimvunjie heshima Mwamnyeto bwana. Mwamnyeto kamuuliza hata Belouizdad anamjua kwamba Mwamnyeto ni nani. Kamuulizia Al Ahly anamjua Mwamnyeto, anapandisha timu mpaka assist anaweza kaitoa. Kwamba Mwamnyeto sio kwa kukaba tu, mpaka kwenye kushambulia. Timu ikiwa inashambulia Mwamnyeto tunamweka. Timu ikiwa inakaba, yani inakaba na kushambulia, lazima tumweke Baka, tumweke Jobu. Ikiwa tushapata matokeo kama jana, yani mtu kashakula chuma tatu, ndio tunamchukua Mwamnyeto tunamwambia bwana mzee kaka nafasi.
Okay, shukrani.
Haina shida kaka.